Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayesikia sauti pembe zote za dunia hii. Sauti hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa, na kila kilima na kilima kitashushwa, na kila palipopinda patanyooka. Somo la leo ni utimilifu wa kinabii juu ya shetani kufunguliwa baada ya kufungwa miaka 1000 watimia sasa. Hivyo je, umeshawahi kuwaza kwamba shetani alifungwa? Na je, umewaza kwamba umefika wakati wa kufunguliwa? Utaona ni namna gani ambavyo amefunguliwa sasa na anatenda kazi yake kwa namna gani hivi sasa baada ya kuwa alifungwa miaka 1000 na umetimia wakati wa kufunguliwa. Lakini ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tuangalie kabla ya kufunguliwa kwake huyu shetani alikuwa wapi na ngazi yake ilikuwa ipi katika kitabu cha kitakatifu cha Ezekieli 38:13 na ule mstari wa 16 nitasoma. Ulikuwa ndani ya Eden. Tunaona alikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu mbinguni. Kila jiwe la thamani lilikuwa ni kifuniko chako. Kwa kila jiwe la thamani lilikuwa ni kifuniko cha huyu shetani kabla hajaitwa shetani. Alikuwa mbinguni, na tumesema tutaona pia ngazi yake ilikuwa ipi kabla ya kuitwa shetani. Kwa kila jiwe la thamani lilikuwa ndio kifuniko chake. Akiki, yakuti, manjano, almasi, zamaradaji, shohamu, yaspi, yakuti, sumawi, zumaridi, baramani na dhahabu. Na kazi ya mantari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilikuwa zimetengenezwa tayari. Hivyo tunaona kila filimbi, vinubi, mantari, tunaona hapa tunaambiwa zumaridi, baramani na filimbi zilikuwa ndani yake. Hivyo tunapata kujua kabla ya kuitwa shetani alikuwa ana sifu, alikuwa anaimba kwa kupitia vile ambavyo viliumbwa ndani yake. Filimbi, alikuwa amewekewa filimbi, mantari vilikuwepo vimeumbwa tayari ndani yake kabla. Tunaona vilikuwa vimeumbwa na vilikuwa vimetengenezwa tayari. Na ule mstari wa 14 unatuambia ni alikuwa na ngazi ipi. Sasa tuone alikuwa na ngazi ipi katika mstari wa Ezekieli 28:14. Anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Hivyo alikuwa ametiwa mafuta. Mafuta ni neno la Mungu, namna ya kumsifia Mungu. Mungu alikuwa anapaswa asifiwe kwa mambo mengi aliyoyatenda duniani, kwa mambo yanayoonekana na yasiyoonekana. Hivyo alitiwa mafuta katika eneo hilo la sifa. Kwa alikuwa anamfunika Mungu katika uzuri na utakatifu, na akimuelezea namna ambavyo anatenda. Kama unavyoona waimbaji wakimsifu Mungu, wakimtukuza Mungu, wakimuelezea Mungu namna alivyo. Kadhalika kuna wanadamu ambao wanaweza wakakuelezea kwa uzuri, wanakufunika katika hali ya uzuri, na kuna wengine wanakufunika katika hali ya ubaya. Badala ya kueleza wewe unafanya vitu vizuri ili watu wengi waweze kukujia, wanakufunika katika hali ya ubaya. Hivyo Mungu alimweka huyu kerubi ambayo tunajifunza siku ya leo, kabla ya kuwa shetani, alikuwa ngazi yake ni ipi? Alikuwa akifunika mahali katika hali ya utakatifu, akimfunika Mungu katika hali ya uzuri na utakatifu. Ndio maana tunajifunza mara nyingi kadhalika watu tunapoona wanaposifu, wanamsifia kwamba vitu vyote vimeumbwa ni mali yako, ndege wa angani na kila kitambaacho ni mali yako. Tunamsifu, tunamuonyesha namna gani ambavyo ameumba, ametuumba kwa jinsi ya ajabu, kwa namna ya kushangaza. Ndiyo iliyokuwa kazi ya huyu kerubi kabla hajaitwa shetani. Na tunaona anasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Alikuwa katika mlima mtakatifu wa Mungu, kama vile leo watumishi wa Mungu wanapowekwa mahali patakatifu pake ili kumsifu, waimbaji wanavyowekwa katika madhabahu katika kumsifu na kumtukuza Mungu na kumsifia katika uzuri na utakatifu. Na hapa tunaona anasema alikuwa katika mlima mtakatifu wa Mungu, ametembea huko na huko katika mawe ya moto, kama tunavyoona waimbaji wanaosifu ambao wamefikia ngazi fulani ya uimbaji wao, wanajikuta wanatembea huko na huko duniani katika eneo tu la kumsifia Mungu, katika kumwimbia Mungu. Unakuta watu wameweza kuwaalika katika nchi mbalimbali kwa eneo tu la sifa, kwa eneo tu la kumwabudu huyu Mungu ambaye anapaswa kuabudiwa katika roho na kweli. Hili ndio iliyokuwa ngazi ya kerubi huyu ambaye leo tunamzungumzia ni Shetani. Tunaona ule mstari wa 15 anasema ulikuwa mkamilifu. Huyu alikuwa mkamilifu kabisa katika njia zake tangu, anasema alikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Hivyo alikuwa mkamilifu, alikuwa akitenda kazi yake vyema, alikuwa akimsifu Mungu katika uzuri na utakatifu, akimpa heshima yake sawa sawa na vile tunavyojua watu wanavyomsifu Mungu. Lakini ndipo Mungu anatujuza kupitia neno hili katika kitabu hicho cha Hezekia kwamba baada ya kwamba alikuwa katika hali ya uzuri na ukamilifu hata pale alipoumbwa, hata uovu ulipokuwa umeonekana ndani yake. Na tutaona, ndugu mtazamaji, ni uovu upi ambao ulionekana ndani yake baada ya kumalizia katika hichi kitabu cha Ezekieli 18:16, kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako. Kwa wingi wa sifa, mtu anasifu vizuri, anasifiwa, anaposifiwa anajikuta sasa anajiinua, anajiona yeye ndiyo yeye. Hapa ndo tunaona kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu, yani zile sifa watu wakamjaza udhalimu ndani yake, nawe umetenda dhambi, kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe ya moto. Unakuta mtu alikuwa anasifu, anaabudu, lakini Mungu anaweza kumwangamiza, Mungu anaweza kumtoa pale alipomweka amsifu katika uzuri na utakatifu. Lakini yote ni kwa sababu gani? Moyo wake anapokuwa anasifiwa akajikuta anajiinua na kujiona kwamba ni bora kuliko wengine na kujiona kwamba ana maana kuliko wengine. Na ndipo tunaona sasa ni uovu upi ambao shetani aliutenda mpaka akatupwa, akatolewa mahali pake. Ni katika hichi kitabu cha Isaya. Ukimsoma Isaya 14, Isaya 14 na ule mstari wa 13 hadi wa 14. Isaya 14 ule mstari wa 13 hadi wa 14 nitasoma. Anasema, nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Kwa hiyo baada ya kusifiwa kwake akajikuta sasa anasema nami nitapanda. Anasema nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Kwa atainua kiti chake juu, kile alichokuwa amepewa, aketi mahali pale amsifu Mungu katika nafasi aliyokuwa amepewa, akajikuta anajiinua mpaka anasema atajiinua hata juu ya nyota. Nyota hawa wanaozungumziwa ni malaika, kana kwamba vile tunapoona watu wanapokaa katika madhabahu wakisifu, yupo ambaye kuna mmoja anaweza akajikuta anajiinua ndani yake na kuona kwamba anaweza kuliko wengine wote. Hapa ndio ile roho, moyo wake unapokuwa umeinuka. Ndio hapa tunaona anasema nami nitaketi juu ya mlima mkutano. Anasema nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazi. Nitapanda kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Hivyo alichokuwa anatafuta ni afanane na yeye aliye juu. Na baada ya kusifiwa ndipo akaona ana uwezo wa kuwa kama yeye aliye juu. Na tunajua hakuna mtu ambaye anaweza Kuwa juu ya yeye aliye juu. Hakuna anayeweza kuwa juu ya yeye aliye juu yako, kwamba Mungu kama amekuweka hivyo amekuweka tu hivyo. Kwa hakuna anayeweza kutaka kuwa juu ya kile ambacho Mungu amekufanya, namna Mungu amekufanya. Kwa Mungu alikuwa juu ya vyote, lakini yeye akataka awe juu, awe mfano wa yeye aliye juu. Ndipo Mungu alipomghadhibikia shetani na akaamua amtupe mpaka nchi. Na baada ya kuona ngazi yake alikuwa ni kerubi afunikae, na kazi yake ilikuwa ni ipi? Na tuone Mungu alipoona atamtupa mpaka pande za mwisho za shimo. Tuone uthibitisho huu kwamba Mungu alimtupa katika pande za mwisho za shimo, ambapo ni hapa duniani. Katika hichi kitabu cha Isaya 14 mstari wa 15 anasema, lakini utashushwa. Baada ya kujikuta anajinua, anataka awe juu ya Mungu au awe mfano wa Mungu, na hakuna anayeweza kuwa mfano wa Mungu. Kama Mungu amekuweka namna ulivyo hapo kazini, ulichonacho hakuna aliye nacho. Hicho alichonacho Mungu hawezi shetani kuwa nacho. Ndipo akaamua sasa ajiinue, anataka afanane na aliye juu. Naye Mungu akaona ana sababu ya kumshusha katika hichi kitabu cha Isaya 14:15, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Kwa tunaona atashushwa. Kwa alishushwa kuzimu, na tunaona alikuja duniani hapa ambapo mimi na wewe tulipo, yupo na anatenda kazi hivi sasa. Na tuone uthibitisho kwamba hii kuzimu ambaye ni pande za mwisho za shimo ni hapa duniani, katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana 12 na ule mstari wa 7, anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mahali pake hapakuonekana baada ya moyo wake kutaka kujiinua juu ya Mungu, afanane na Mungu. Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi. Tunaona akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Wale ambao aliwashirikisha wajiinue, wajione wana nafasi ya kuwa kama Mungu, akawashirikisha Mungu na akawajua aliyewashirikisha uovu, akawatupa pamoja naye mpaka nchi. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, sasa baada ya kuona ametupwa, Mungu akachukua jukumu lingine tena la kumtuma malaika hapa duniani amfunge asije akadanganya ulimwengu. Tuone uthibitisho huo katika kitabu cha Ufunuo 20:1 na ule mstari wa 3. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni. Huyu ni Yohana akaona maono. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu. Hivyo tunaona alishuka akiwa na ufunguo mkononi mwake. Huu ufunguo kusudi lake lilikuwa ni nini? Ni kumfunga shetani ili asiwadanganye wanadamu hapa ulimwenguni. Tutaona uthibitisho huu katika sura inayoendelea. Hapa tunaona anasema alikuwa na ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa pia ameushikilia katika mkono wake wa kuume, alafu akamshika. Tunaona alishuka kutoka mbinguni na ameshika ufunguo wa kuzimu, manake afungue kuzimu, na alikuwa pia na mnyororo wa kumfunga, manake mpaka umweze kumshusha kuzimu ni mpaka umfunge. Kwa akamfunga kwa mnyororo mkubwa, akamshika ule joka. Kwa alipokuwa na ule ufunguo akawa na ule mnyororo, afu akamshika yule joka, yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Kusudi hilo nini? Asiudanganye ulimwengu. Mstari wa 3, akamtupa katika kuzimu. Baada ya kumfunga, akamfunga alafu akatia muhuri juu yake, Asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Hichi ambacho tunajifunza kwamba yapaswa afunguliwe muda mchache ndicho tunachojifunza leo. Je, ule muda mchache ambao anapaswa afunguliwe umeshatimilizwa? Na hichi ndicho ninachotaka ukione ndugu mtazamaji, kwamba je, ameshafunguliwa na ni kwa namna gani ambavyo amefunguliwa na lengo lake ni lipi? Lengo lake ni kudanganya ulimwengu, na alifungwa, lakini kuna wakati Mungu alipogundua, alipotamka kwamba baada ya kufungwa na ile miaka ya kufungwa itakapomalizika miaka 1000 atafunguliwa kwa muda mchache, na anatenda kazi kwa muda huu mchache kwa haraka, kwa maana anatambua kwamba muda wake ni mchache. Sasa tuangalie, je, ule muda wa miaka 1000 ya kufunguliwa kwa shetani umeshatimia? Na kama umeshatimia, ni kwa namna gani anadanganya watu, ili ujue uepukane naye. Ni kwa namna ipi ambavyo anatumika sasa kudanganya ulimwengu katika hichi kitabu kitakatifu cha Timotheo. Ukiona katika hichi kitabu kitakatifu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza 4 na mpaka ule mstari wa 5 nitakusomea ndugu mtazamaji ambao umetega sikio lako kusikiliza ujumbe huu. Tunaona katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 4 na ule mstari wa kwanza hadi wa 5 nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani. Kwa hiyo Roho leo ananena waziwazi kwamba katika hizi zama tulizonazo, tambua kwanza ni zama za mwisho, na wengi watajitenga na imani, wengi watajitenga na neno hili ambalo ninakusomea siku ya leo. Wengi watalikataa neno hili ambalo ninakusomea siku ya leo. Wataacha kuamini neno na kuamini vitu na kuamini maji na kuamini keki na kuamini, wataliacha neno na kuamini vitu, wakisikiliza roho zidanganyazo. Roho zidanganyazo. Mwanadamu ni roho. Utaniuliza mwanadamu ni roho vipi? Mwanadamu ni roho inayokaa ndani ya nyumba, na nyumba hiyo inaitwa mwili. Ndio maana roho ndio itiao mwili uzima, mwili haufai kitu. Kwa hizi roho zidanganyazo ziko ndani ya watu, ambazo ndio hizi tunazozungumzia kwamba leo unatakiwa uangalie, je, ni kwa kiwango gani zipo roho zidanganyazo watu waache neno wakimbilie vitu vya dunia, wakimbilie sabuni, keki. Lakini ukimuuliza ule mtu kwa habari ya neno linasema nini, amejaa sabuni, amejaa keki, amejaa mafuta. Hakuna mafundisho ambayo anayapata ambayo neno la Mungu, ili kwa hili neno aliishi kwa imani. Ndio maana nasema wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hivyo yako mafundisho ya mashetani, sio mafundisho tena ya Mungu. Alafu tunaona anasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamira zao wenyewe. Watu hao ambao kwa unafiki wao wanachomwa dhamira zao wenyewe juu ya kudanganya watu kuacha neno na kukimbilia vitu ambavyo havina msaada wowote. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, hapo mwanzo kulikuwako neno, nayo neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo neno hakuna chochote ambacho kilichoweza kufanyika. Kwamba watu leo wanakimbilia vitu ambavyo sio neno, wanakimbilia maji, wanakimbilia keki. Na kama ukikimbilia maji ukakimbilia keki, hapo hamna chochote kinachoweza kufanyika kwenye maisha yako, kwa sababu kuna uthibitisho ambao, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, Nataka ujifunze siku ya leo kwamba unapaswa ukae ndani ya neno, na kupitia hilo neno kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya. Pasipo neno huwezi kufanya lolote. Tuone uthibitisho huu katika kitabu cha Yohana 15 na ule mstari wa 4 nitasoma. Kaeni ndani yangu. Na kabla hatujasoma Yohana 15:4, tuanze Yohana 15:3 na kuendelea. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Hivyo watu walishafundishwa neno la Mungu, kwa hiyo wanakuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mstari wa 4, kaeni ndani yangu. Maanake lile neno ulilopewa we ndugu mtazamaji unayesikia, neno la Mungu linalolisoma, kaa ndani yake na nami ndani yenu. Ukikaa ndani ya hili neno na Mungu anakaa ndani yako. Anasema kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake, hivyo tawi lolote ambalo unaliona katika miti, katika mashamba, aliwezi kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu. Lazima liwe ndani ya mzabibu ili litoke liwe tawi. Na anasema kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Maana msipokaa ndani ya neno, huwezi kukaa ndani ya maji, huwezi kukaa ndani ya sabuni, huwezi kukaa ndani ya keki, vitambaa, huwezi kukaa ndani ya vitambaa vya upako. Unachotakiwa ukae ndani ya neno. Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Na tunaona mtu asipokaa ndani ya neno la Mungu hawezi kufanya chochote. Hakuna chochote ambacho ataweza kukifanya. Na tunaona Yohana 15 mstari wa 5 anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Hivyo Mungu anasema kama vile mti usipoweza kukaa ndani ya mzabibu ukatoka, ndivyo Mungu anatuthibitishia yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo neno ili ninalosoma ndani ya Biblia hakuna mtu awezaye lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni na kuteketeza. Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu, manake mkikaa ndani ya Mungu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Hivyo maneno haya tunayofundisha yakikaa ndani ya Mungu, ombeni lolote mtafanyiwa. Je, sio maji yakae akili ya maji na perfume na vitambaa na keki na mafuta haya yanayogawa wanasema ya upako, ndio waze kwamba yakikaa ndani yako ndio yanaweza chochote. Maneno ya Mungu yanapokaa ndani yako, omba lolote kwa jina lake nalo utafanyiwa. Asomaye na afahamu neno hili Roho ambia makanisa. Tunaona pia katika Timotheo, tunarudi katika hichi kitabu cha Timotheo, namna gani ambavyo wanavyozungumza na kuchomwa mioyo yao, kuchomwa dhamira zao kwa kuwadanganya watu na kutokuambia kweli. Katika Timotheo wa kwanza 4 na ule mstari wa 3, wakiwazuia watu wasioe. Hapa kuna watu wengine wanazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula. Kuna watu wengine wananena juu ya kuepusha juu ya vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Cha kwanza, hivyo vyakula vipokelewe na watu wenye imani na wanaoijua kweli ya neno la Mungu. Na hapa tunaambiwa uvipokee, lakini katika hali ya shukrani. Ndio maana hata Yesu alipowakuta wanafunzi wake wana samaki wawili na mikate, akasema, Baba, ninakushukuru kwamba kwa kile chakula akatoa kwanza shukrani. Na ndipo tunaona hapa katika hichi kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:3 nasema, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Mstari wa 4, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, chochote kile kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani. Lakini kama kikipokelewa kwa shukrani, kwamba una sababu kile unachokipokea, unachokila, lazima utoe shukrani, kwa kuwa kimetakaswa. Ule mstari wa 5, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Hivyo unapokula Unapopokea kitu, toa shukrani juu ya kile ulichopewa mkononi mwako, iwe ni chakula, iwe ni chochote, toa shukrani. Na kwa kuwa umekipokea kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa pia kwa neno la Mungu na ukakiombea. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tuendelee kuona na wewe uweze kujua kwamba je, shetani huyu ambaye tunazungumza leo ni namna gani amefunguliwa, na uthibitisho wa kwamba ile miaka aliyofungwa na wakati umetimilika wa kufunguliwa, tuone ni namna gani katika uthibitisho pia wa andiko hili la Mathayo 24 mstari wa 24, namna ambavyo anatenda kazi na amefunguliwa kwa muda mchache ili audanganye tena wanadamu walioko duniani. Katika kitabu cha Mathayo 24 na mlango 24, kwa maana watatokea makristo wa uongo. Kwa hiyo watatokea makristo wanaojiita na sisi ni Wakristo, lakini watatokea makristo. Na sasa tunaona makristo wa uongo wapo na manabii wa uongo kadhalika nao wapo. Kwa hiyo hao wanatenda kazi, manake shetani anaingia ndani yao. Anapoingia ndani yao anatenda kazi, kama vile Mungu alivyoingia ndani yangu, anatenda kazi ndani yangu, ama anazungumza ndani yangu. Na anavyozungumza ndivyo unavyojua kwamba hapa ni Mungu anazungumza, na wakati mwingine kama ni shetani ambaye anaingia ndani ya mtu anazungumza uongo, vitu ambavyo havina ukweli ndani yake. Ndio maana tunaona Mathayo 24:24 anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo. Hivyo uthibitisho wa kwamba ameshafunguliwa tayari ni kwa kuwa na makristo wa uongo na kuwa na manabii wa uongo. Na tunaona namna gani enzi za zamani za kale hawakuwepo hawa manabii wa uongo, lakini sasa wameenea kila mahali, ni manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa, na manabii watatoa ishara kubwa na maajabu, na wapate kuwapoteza kama yamkini hata wale walio wateule. Kwa hiyo hata wale wateule wanaopenda kukimbilia maajabu na ishara na ajabu za uongo, nao watajikuta nao wanapotea na kujikuta wanaamini uongo. Na haya yote, ndugu mtazamaji unayenisikiliza, ni uthibitisho tosha kwamba shetani huyu ameshafunguliwa na anadanganya ndani ya watu kwa desturi au kwa namna ambavyo nimekusomea siku ya leo. Na tuone pia katika hichi kitabu cha Wathesalonike wa pili, tuone namna gani watu watajikuta wanaamini uongo na kuacha ukweli. Wathesalonike wa pili na ule mstari wa 9 hadi wa 10 anasema yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani. Kwa hiyo atakuja kwa mfano wa kutenda kwake shetani, lakini hutamtambua, maana shetani atakaa ndani ya huyo mtu, atakaa ndani ya nabii uongo, atakaa ndani ya makristo wa uongo. Na anasema yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Mstari wa 10, na katika madanganyo yote. Wathesalonike wa pili 9 na mpaka ule mstari wa 12 anasema yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote. Hivyo tunaona namna gani watu wanavyodanganywa leo, na udhalimu kwa hao wanaopotea, wanatendewa udhalimu kwa hao, manake udhalimu, uovu, kwa sababu wamekubali kupotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli. Wala hapa tunaona hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Hivyo hata leo tunapozungumzia hii kweli, wengi hawatataka kuipata hii kweli ili wapate kuokolewa, watakubali bado waendelee kudanganywa. Kwa hiyo mstari wa 11, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu. Manake shetani amefunguliwa kwa muda mchache, ni lengo la kwamba ni lengo pia kwamba ni lengo mama kwamba Mungu aangalie walio wa kwake wanaolitafuta neno la kweli na wakimbilii vitu ambavyo vitapita, Vya dunia. Tunasema kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu waamini uongo. Hivyo wanajikuta Mungu naye anadiriki kuwaletea nguvu ya upotevu ili wauamini uongo, ili maandiko yapate kutimia. Ndio maana tunaona ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kwa maana duniani tunatambua Mungu ameweka njia mbili, uzima na mauti. Hivyo umeshapata kujua kwamba shetani anatenda kazi katika uongo upi, basi chagua uzima, uzima ukufuate, na chagua uongo, mauti kufuate. Hivyo una sababu ya kugeuka hivi sasa na kutafuta ni wapi ambako Mungu huyu wa kweli anayezungumziwa katika neno la kweli, sio kukimbilia vitu ambavyo unasikia maajabu, unasikia miujiza, ndivyo ndio vitu ambavyo unavikimbilia. Hata shetani pia anatenda maajabu, hata shetani pia anatenda miujiza, na Mungu kadhalika anatenda miujiza na maajabu. Lakini leo watu wanakimbilia miujiza na maajabu, wakipata mahali ambapo pana neno la Mungu la kweli huwa hawapataki. Wanataka wakimbilie, waambiwe uongo, waamini uongo. Yote haya wanajifurahisha kwa udhalimu, na Mungu ndio pamoja anasema amewatia moyo huo ili wauamini uongo, ili aje kuwaangamiza. Na tunahitimisha, ndugu mtazamaji, kwa kuona watakatifu wataumiliki ufalme kwa miaka pia 1000, na watasimama kwa kutoa hukumu kwa wale waliokubali kudanganywa na kuamini uongo wakaacha ukweli. Tuone uthibitisho huo tukihitimisha somo hili kwamba wale watakao kataa kudanganywa na shetani watamiliki ufalme, na ni wakati huu tuliopo kwamba kuna watu watakubali uongo, hawatakubali uongo, watalifuata neno la Mungu linavyofundisha, iwe linawaonya, iwe linawakaripia, watazidi kulifuata, na watakapolifuata wanafikia sasa hatua na wao watamiliki ufalme wa hapa duniani kwa miaka 1000 pamoja na mwanakondoo. Tuone uthibitisho huo katika Ufunuo 20 mstari wa 4 hadi ule mstari, tuone mstari ule tukisoma Ufunuo wa Yohana 4, tusome ndugu mtazamaji, kwamba wataumiliki ufalme. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu hawa watakatifu juu yake, nao wakapewa kuhukumu, kwamba wao waliweza kuishika kweli, kwa nini wao usiishike kweli? Kwa watasimama kutoa hukumu kwamba sisi tulikataa uongo, ili kushindaje wewe hapa duniani kuukataa uongo? Anasema nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, sio kwa ajili ya keki na mafuta, sio kwa ajili ya sabuni, sio kwa ajili ya vitambaa, kwa ajili ya neno la Mungu. Na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hivyo ndivyo ambavyo watakavyomiliki na kutawala hawa ambao hawajakubali kumpinga Kristo. Kumpinga Kristo kwa namna gani? Kwamba lile neno hawajaamua wamekubali, waliishi, hawajalikataa. Pale unapoambiwa kweli ya neno la Mungu unapinga, unakataa. Kwa mtu wa namna hiyo anaitwa mpinga Kristo. Kwa wao hawakukubali kupokea ile chapa ya 66. Kwa hiyo kwa kuwa walikubali kweli, hawakupokea ile alama ya 66. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, ifuate kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Amen.